Sisi tutahukumu halali wa jambo hilo binaan, kwa kujengea ala anna al-asla, kwamba asili fil ashyai, katika vitu alibaha ni halali. Kwa hivyo usikimbilie kwenye uharamu wa vitu mpaka isimame hoja ya kwamba kitu hichi ni haramu. Kama haijasimama hoja ya kwamba kitu hichi ni haramu, usifanye haraka kukihukumia kuwa ni haramu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuleta duniani tufanyeje sisi? Tutumie hivi vilivyopo. Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye ndo ambaye kaumba kwa ajili yenu vilivyomo ndani ya ardhi vyote kaviumba kwa ajili yetu. Sasa kaumba kwa ajili yetu maana yake nini? Tuvitumbulie macho? Si tuvitumie. Sasa kama ni chakula, matumizi yake ni nini? Kuliwa. Kama ni kinywaji, matumizi yake nini? Kama ni cha kupaka, matumizi yake kujipaka. Kwa hivyo kaumba kwa ajili yetu tutumie, mpaka ije hoja ya kusema hiki na hiki na hiki hapana, hiki na hiki na hiki hapana. Yaani Mwenyezi Mungu katuwekea buffet. Kuna kitu kinaitwa buffet kwenye mahoteli makubwa makubwa, eh? Meza kubwa hivi, alafu kuna vyakula vya kila aina. Sasa unapita mwenyewe na sahani yako tu. Yaani kwa kifupi, mkoba wako ni tumbo lako. Unavyoweza kubeba ukapitia ndani ya tumbo, basi ruhusa. Mpaka isemwe kwamba ukichukua hiki, hiki usichukue. Inasemwa pale. Wakati mwingine pana nyama, pana samaki, pana kuku, eh? Unaambiwa ukichukua samaki usichukue kuku. Ukichukua nyama sijui usichukue nini. Iko pale wanakuwekea zile kanuni. Kama hawajaweka, manake mzee pakia uwezo wako. Hasa Mwenyezi Mungu katupa buffet hapa duniani sisi. Katuwekea vitu chungu nzima, alafu mpaka pale aliposema hiki usichukue, hiki usichukue, ndio tutaacha. Lakini kama hakusema, sisi tunajimwaga tu. Tumefahamiana? Pako mahala paliposema kula majani mabichi haifai. Iko aya ilokataza kula majani mabichi? Hakuna. Kwani figili majani gani? Spinach si tunakula. Lakini sasa tutizame wenyewe tu kile ambacho kila kibichi inakuwa sawa sawa na kile kingine kila kibichi haitakuwa sawa sawa sawa. Mimi na Amari tutakula majani ya muembe mabichi yale ya kileleni kule. Au kula alikuwa chumvi wewe. Wewe ukula Hamad yale ya kileleni kwa chumvi? Wewe umekula majani ya kileleni yanakuwa laini laini yale. Tunakula kwa chumvi yale sisi. Hawa shaboto umekula, Suleiman umekula. Wapi palipokuwa hati dalili ya kusema haramu kula jani bichi, linakufaa halikufai. Basi hayo ndio mambo ya msingi. Kwa hivyo tunakwenda kwenye hoja za namna kama hiyo, ndio sheria inayokwenda. Kwa hivyo anasema wala nassa yadullu alayhi hakamna bi ibahati binaan ala anna al-asla fi al-ashiya'i al-ibaha, kwamba asili ya vitu ni kuhalalishwa kuvitumia. Wa idha urida ma'rifatu, na itakapotakiwa kujua hukumu ya hayawani, hukumu ya mnyama au nabatin au mmea au jamadin au kitu kisichokuwa na roho au taamin au chakula au sharabin au kinywaji au amali ma au kitendo chochote, amali ma au kitendo chochote au kitendo fulani. Wala dalila ala hukmi, na hakuna hoja ya kuhukumu kwake fi nususi, katika madondoo ya aya wala hadithi za Mtume sallam, yuhkamu bi ibahatihi, itahukumiwa kuwa ni halali jambo hilo, lianna libahata hiya al-aslu, kwa sababu halali ndio asili, mpaka isimame hoja ya uharamu. Kula kinyesi halali? Ha? Hatuzungumzi dharura, tunakubaliana wewe kwa dharura kila kitu kitafaa. Mbona tunakula kinyesi cha ngisi? Ule wino wa ngisi ule unaliwa ule. Tena wengine ndio wanamchemsha ngisi kwa ule ule wino wake. Na wengine wale wanautia chumvi ule na maji wanaukoroga inakuwa supu. Tunaita wino lakini ndio kinyesi chake kile, kivi cha ngisi kile mzee. Ndio maana watu wa pwani wanasema kamtia kivi cha ngisi. Maana yake nini? Yule ngisi anavyoishi mle baharini analiwa na samaki wengi sana, kwa sababu ngisi ana sukari sukari mtamu mtamu. Samaki wenzake wanamla sana. Hasa mkunga, mkunga anampenda sana ngisi. Kwa hivyo akiona anafukuzwa, yeye anamwaga mzigo ule. Akimwaga mzigo ule panakuwa kiza pote pale. Hawamuoni. Alafu huyo anapenya tafuta uchochoro. Kwa hivyo wakikwambia watu wa pwani hasa wavuvi tumemwagia kivi cha ngisi, manake hatuoni tulipo, tumempoteza. Lakini ile ni dawa kubwa sana. Mimi nimetumia sana dawa ile. Katika matatizo niliyopata ya afya nimetumia sana ile. Kile kivi cha ngisi na kitia maji na koroga na chumvi kidogo na kunywa supu yake. Hivi mbichi, mambo barabara. Hata chaza naye vile vile anacho kivi chake, mavi ya chaza magumu kidogo yanakuwa.
Na yale vile vile dawa yanasagwa, yanatumiwa kwa mambo mengi tu, kwa kula, kwa kupaka. Kwa hivyo inapofika kwenye matumizi kama hayo, msio na
Kwa sababu wewe unajaja Kifilipino, wewe unajaja Kifilipino, ndio maana.
Ala, hata nyie mashia mnakula vitu vingi, msitudanganye. Twende. Imefahamika. Kwa hivyo mpaka isimame hoja ya kufanyaje, ya kukataza. Wala dalila ala hukmihi fi nususi, na hakuna hoja juu ya hukumu yake katika dondoo za sheria. Yuhkam bi ibahati, jambo hilo litahukumiwa kuwa ni halali, lianna libahata al aslu, kwa sababu uhalali ndio msingi. Mpaka isimame dalili ya kuharamisha. Sikwambii tena kipengele nilichosema huyu dharura na mahitaji, hayo ni mambo mengine. Maana kwenye dharura hata cha haramu kitapata uhalali. Sisi tunazungumzia uhalali wa asili, wala hatuzungumzia habari za dharura. Tunazungumzia uhalali wa asili. Ndio maana zilipokuja supu za magozi, zamani Zanzibar supu za magozi zilikuwa si maarufu hapo. Watu wakaanza kuuliza inafaa kula ngozi? Ah, kwani wapi ilikatazwa kuila ngozi? Kama watu walikuwa hawali, hizo zilikuwa ni desturi zao tu. Lakini kiasili ngozi ni halali kuliwa ya yule mnyama, wala hakujawa na uharamu. Madhali mnyama yule ni halali, basi na ngozi yake itakuwa ni halali. Mbona ya kuku hamkuuliza? Si mmeila sana ngozi ya kuku siku zote, na sasa samaki. Ilipofika tu habari ya kula ngozi ya ng'ombe na mbuzi, mkaanza kutia hoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamkuzoea, si kwa sababu sheria ilikuwa imewakataza. Na supu za utumbo hazikosi vinyesi mle ndani, tunavipiga tu kwa kujikaza kaza, hasa hizi za magengene mahotelini, angalau akiupika mkeo nyumbani. Ndio maana wanawake wengi sana wanataka utumbo aupike yeye mwenyewe, hakubali utumbo uliopikwa huko hotelini ukampelekea. Sasa kule mabara tukokaa sisi Wasukuma wanauchoma tu. Na utumbo ule wanachukua tu mpira wa maji, wanatia kidogo tu hivi, alafu wanafungulia mfereji, ukishatuna ule ukamwaga maji yote, alafu wanamwagia na maji mengine juu, basi wanaumwaga wote kwenye sufuria moja. Inapwaga pwaga pwaga, halina viungo halina nini. Ukisogea pale utafikiri pana tumbaku, lazima harufu ule pale. Na watu wanapeleka supu hizo, hata wasiwasi au ana sema sishachemka bwana, kila kitu kimekufa huko ndani. Mmezipiga hizo nazo tumbo hili. Twendeni. Wal aslu fil fatati, na asili katika msichana albakaratu ni ujanajari, bikra. Mathali huyu ni msichana binti ameshavunja ungo, sisi tutahesabu huyu ni mwari na hajaingiliwa mpaka isimame hoja ya kwamba amefanyaje, ameingiliwa. Ina maana ndefu hiyo, nitakwambieni. Wajua haya baadhi ya mambo ambayo sasa hivi imekuwa kama watoto wa kike wanayafanya kama ni ya kawaida, zamani alikuwa hayafanywi. Uchezaji wa sarakasi, mambo ya karati na kumfu, uendeshaji sana wa baskeli, upandaji sana wa miti, unaweza kuharibu ujanajari wa mwanamke. Tumefahamiana? Kwa sababu kule kwenye mambo ya karati kuna kitu kinaitwa msamba. Kupiga nini? Msamba. Unakwenda mpaka miguu yako yote inatanuka, alafu mpaka watu wazima wanagusa chini. Pwaka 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 pwaka. Ni lazima hiyo ili upate uweze kurusha mateke sawa sawa. Ukimwona mtu anarusha teke likanyooka sawa sawa, ujue kishachana msamba. Na inauma siku za mwanzo, wewe taratibu taratibu hivyo hivyo unakula na painkillers mpaka unakuja unaizoea. Kwa sababu yule anatakiwa akirusha teke aweze kuukunjua mguu wake mpaka iwe goti linagusa bega au nini hapa panagusa bega, umenyooka sasa. Kama unavyonyoosha mkono hivi na mguu wake uweze kunyooka mmoja hivi na mmoja umesimama. Sasa hali ya kukunjua mpaka ukanyooka namna hii si mchezo. Na ndio pale teke linapokuwa na nguvu, kwa sababu linakunjuka mpaka mwisho. Sasa akiamua kukupiga sawa sawa kwenye hiki hapa, akakunjua akakupiga hapa sawa sawa, anaweza akachana, katoa kabisa akapeleka juu. Sasa yale ni mazoezi, akiyafanya mwari, bikira imekwenda. Tumefahamiana? Yeye hatochana msamba, yeye atamchana yule mtu mzima wake. Kwa hivyo inatahadharishwa. Na zamani nakumbuka tulikuwa tuna baskeli maalum tunaziita baskeli za kike, zinakuwa katikati hazina nini? Kwa sababu hii yenye frame hii ndio inochana msamba.
Kwa hivyo kuna mambo yake na mengine siyasemi, tuiache. Nimetaja baadhi yake. Sasa inaweza ikaondoka ile si kwa sababu ya kuingiliwa, kwa sababu ya mambo mengine yaliyomkuta, hasa kwa Wachina. Wachina kwao wanafanya mazoezi sana wanawake wakiwa wadogo, kwa matokeo yake kidogo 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 raba bendi inalainika na kwa si mpya tena. Sasa tunasema wal aslu fil fatati, na asili katika msichana au mtoto wa kike mwari albakara, lazima ule ujana jari wewe umebaki, ndo asili yake, sababu anazaliwa nayo kufuli ile mpaka ikafunguliwe na mtu mwingine. Na kwa hivyo anayedai kuwa imeondoka atuthibitishie. Lakini mwanamke asema mimi mwari, basi ndo asili hiyo. Sasa tena kama ikitokea ile hadithi yetu ya Kipemba ambaye igezwa, ndo mashaka. Kwa hivyo mpaka ije thibitike kwamba kuna kinyume chake. Wala tukbalu da'wa thuyuba, wala yakubaliki madai ya ujane illa bibayina, isipokuwa kwa ushahidi. Thuyuba hapa ujane manake kashaingiliwa. Ana kuna mjane namna mbili, kuna mjane aliyeolewa akaachwa, huyu ndo anayejulikana sana katika sheria, au akaoa akaacha. Lakini yuko mjane wa kilugha. Mjane wa kilugha manake nini? Manake inatumika kwamba keshafanya lile jambo kabla ya kuingia kwenye ndoa. Huyu anaitwa mjane, manake si mgeni tena na ile mechi, hana kitetemeshi. Sijui mtu mzima amefahamu, si mgeni na ile mechi. Basi manake hii pana kamera hapa, ningesema mengi kama ingekuwa haya madubana hayapo. Si mgeni tena. Halafu iko maana ya tatu ya mjane, mtu ambaye ana umri wa kujitegemea kimaisha, lakini halafu akakaa kitako anategemea familia yake. Sema mjane mzima humo ndani hataki kufanya kazi yoyote, analala akiamka tu. Manake mjane huyu angeweza kwenda akajikomboa akaishi maisha yake mwenyewe, lakini bado anakuwa tegemezi kwenye ukoo, familia au jamaa. Zote katika Kiswahili zinatumika. Lakini hapa ujane imekusudiwa manake yule ambaye keshaingia tayari kwenye mambo yale ya vitendo vya kijitu kizima. Lakini haiwezi kuthibitika hayo illa bibayina, mpaka kwa ushahidi. Na ushahidi upo hospitali. Na wazee wa zamani walikuwa nao ushahidi wao wa kuthibitisha kwa huyu si mwari tena. Ziko alama alama ambazo hata sisi wengine wazoefu tunazijua kwamba unajua hata huyu si mwari. Zipo nyingi tu. Moja iko kwenye tabia, nyingine iko kwenye maumbile, mwingine iko kwenye mwenendo, Mwendo ule wanaotembea unaweza kujua kama hapa mzigo umeshaliwa. Lakini haya zaidi si ya uhakika sana, ni ya makisio makisio. Yanaweza kwenda sawa, yanaweza yasende sawa. Lakini viko vipimo hasa vya kiafya. Hospitali wana vipimo hasa vya kiafya, wanamuingizia mtu na inajulikana. Hata mwanamme kama ashawahi kuingiliwa kwenye sehemu yake ya kinyesi, viko vipimo hospitali vya kumtizama. Anaingiziwa hasa mbirimbi, iko mbirimbi fulani, alafu ikitoka inatoka na mistari. Ile mistari ndio inayosema kwamba hapa ilishatanuka au haikutanuka kwa kiwango hicho. Inajulikana yote hapo. Na vipimo maalum wanafanya wenyewe watu wazima na wenye taaluma zao. Kwa hivyo mpaka ithibitike. Wal aslu fi ta'iri, na asili katika ndege asairi mwenye kuwinda, adamu taallumi, ni kuto kufundishwa au kujifunza. Ana ndege wanaowinda wenzao, ndege winja. Anakwenda kutafuta vitu vingine, anakula kama kipanga yule, mwewe, wanakula vitu vingine, wanakula kuku, wanakula sungura, wanakula panya, hata nyoka. Kuna ndege wanakula nyoka, yale ma eagle, matai, madege makubwa wanakula nyoka, mpaka chatu wanamchukua wale, wanakula. Sasa hawa ni ndege wenye kuwinda, yani wenye kwenda kukamata viumbe hai wengine na kuwala. Ndio atairu said, ndege mwenye kufanyaje? Kuwinda. Lakini kimsingi anakuwa hajafundishwa na mtu, ni hisia zile zile tu alizozaliwa nazo na alizozikuta kwa wale waliomzaa, natural. Sasa huyo hafai kuwinda. Akikamata akakamata chakula chake, hajakamata kwa ajili yako wewe. Lakini wako watu wanawachukua wakiwa wadogo wale, alafu wanawafundisha. Wakishawafundisha wanawasaidia kuwinda. Anakwenda anamkamata sungura, alafu anakuletea. Wengine wanatengeneza kama banda hivi la waya wenye tundu ndogo ndogo, alafu juu linakuwa na uwazi, wamefungua kama funiko, alafu ule ndege anatumwa kwenda kukamata sungura au vidigidigi, wanyama wadogo wadogo wale kama paa wadogo wadogo. Anakwenda akikamata, anamkamata, alafu Kwa mikono yake, alafu anapiga mabawa, anapaa na kuja zake mpaka kwenye lile susu lilotengenezwa tundu, anamwangusha pale, anaingia, anakwenda kutafuta mwingine, anawaleta mpaka unakuta wanajazana pale, anakuletea wewe. Sasa huyu kafundishwa namna kuwinda. Kama hakufundishwa hakuletei hata siku moja, hata mla mwenyewe. Na mbwa ndio hivyo hivyo, kama hajafundishwa hakuletei. Kwa hivyo ikiwa anafanya bila kufundishwa, alipovikamata haviwi halali kula wewe, lakini akifanya kwa kufundishwa, anachokileta itakuwa kwako halali kufanyaje? Kukila. Kwa hivyo ndo anasema na asili katika ndege wanaowinda adamu taalumi, kuto kujifunza, walikuwa hawajajifunza, wameyajua wenyewe kwa maumbile yao. Wala yathbutu ilmu illa bibayinat, na ufundishaji wa elimu haitothibitika mpaka patolewe ushahidi. Vipi kafundishwa na nani kamfundisha? Na viko vipimo wanafanya, wanamtomeza kakamate, halafu anarudi analeta vile alivyokamata, wanaangalia ukamataji wake. Kama akakamata kitu kukuletea namna yake tofauti. Ni sawa na mtu kupewa ice cream akakuletea wewe, halafu wakati anakuja anafungua hivi na kijiko anakula, kwamba ice cream yako nimepewa hii, halafu yeye anaila, itakuwa kakusudia kukupa au kukusudia kuila yeye? Kuila yeye. Lakini kama imefungwa vile vile na kijiko, bwana nimepewa ice cream yako, ndio kakusudia kukupa. Kwa hivyo na yule mbwa au mnyama kaleta kitu keshaanza kukila yeye mwenyewe, nakuletea bwa mkubwa, hicho hajakuletea wewe, hicho anakula yeye mwenyewe. Tumefahamiana? Lakini kile anachokileta atakuwa kakikamata tu kwa namna ya kwamba kisimtoke mpaka akufikishie. Na wakati mwingine ukiwa wewe mwenyewe umezubaa, anakudondoshea pale, alafu kinakimbia, unashindwa kukamata. Anakwenda na kikamata tena, anakwambia acha ujinga huo, anakuletea. Sasa yule ndo aliyefundishwa, ana vipimo maalum na vigezo maalum. Ndio maana baadhi ya mashekhe walisema hawa wanyama hawa tunaoletewa, umetoka porini paa huyu wajozani nini, kisha katwa upande unapewa tu. Mtu usiyemjua usichukue kwake, kwa sababu hujui kule kawindwa namna gani. Lakini kama ni watu unawafahamu, wanajua kweli taratibu za kuwinda, wamekwenda sawa. Kwa hivyo huamini kile kilicholetwa, unamwamini yule aliyeleta. Lakini sasa sisi tena peleka tu, wakati mwingine tunakuta humu sokoni mapande ya paa na nini, wanaona twende zetu tu Mali ya baharini tofauti na mali ya porini. Haya, tumeelewana. Wadalilu kaunu al-asli fil ashya'i al-ibaha, na hoja ya kwamba asili katika vitu ni uhalali, kauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, hii ni general ya ujumla kabisa, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Nilisema kule nyuma, yeye ndiye ambaye kaumba kwa ajili yenu vilivyomo katika ardhi vyote, kaumba kwa ajili yenu. Huo ndo msingi kakata Mwenyezi Mungu kwamba vitu vyote alivyoviumba katika hii dunia ni kwa ajili yetu sisi, kwa sababu center, kitovu cha maisha ya ulimwengu ni binadamu. Ndio maana aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwa hivyo akawa ni Adam. Kwa hivyo vyote hivi sisi ndio mwakilishi wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Kwa hivyo majani yote asili yake ni halali, wanyama wote asili yake ni halali, mpaka udongo asili yake ni halali. Basi siku moja mtu mmoja aliuliza swali, nakumbuka Pemba, kaniambia hao wanawake wengine wakipata ujauzito wanakula udongo. Shekhe, inafaa kula udongo? Wako wanawake wanakula udongo, wengine wanakuangura hasa mpaka ule wa vile zile nyumba za zamani zile za udongo, wanakuangura hasa, anakula, anapata sijui ana hamu ya kula udongo kuna wakati fulani Na wanadai kwamba mtoto akizaliwa kichwani anakuwa akabeba taji la udongo. Sijui kama kweli au maneno ya watu. Lakini ala kula hali nikamwambia kimsingi si haramu, tutizame tu anadhurika hadhuriki. Kama itamdhuru tutasema basi haitofaa. Lakini kimsingi si haramu kwa sababu khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Tumefahamu hiyo? Al-aslu fil ashyai al-ibaha. Suratul Baqara hiyo kaitizame, ambayo ni sura pili aya 29, utayaona mambo hayo. Wa ayatu taskhiri ma fil kaun, na aya za kuvitiisha vilivyomo katika ulimwengu kwa binadamu. Ziko aya zinaonesha kuwa vitu vyote vilivyomo katika ulimwengu vinatakiwa vimtii binadamu au vimetiishwa kwa binadamu, kana vitumike kwa amri ya binadamu na anavyotaka binadamu. Hiyo ndio taskhir. Wala yakunu takhsisu binnas, na haiwi kuwahusisha watu wa taskhiri na kutiishwa lahum kwao muhaqqaqan, kumefanikiwa lifaidati au muhaqqiqan. Napenda isomwe muhaqqiqan. Muhaqqiqan kafu ya mwanzo iwe ina kisra. Muhaqqiqan yenye kufanikisha Lifaidati, kwa faida, illa idha kana mubahan lahum, isipokuwa itakapokuwa halali kwao. Maana watavitumia vipi? Na vitu vyote vimetiishwa, wavifanye wao, wavitekeleze wanavyotaka. Kwa hivyo maana ni halali. Kwa hivyo chakula kitakuwa ni halali, na chakunywa kitakuwa ni halali, na cha kukanyaga kitakuwa ni halali, cha kushika kitakuwa ni halali, cha kukikata itakuwa ni halali, cha kukipanda kitakuwa ni halali. Na mtu mwingine anasema kupanda mgongo wa tembo ni halali. Hati dalili, lete hoja. Inafaa kupanda kwenye mgongo wa tembo. India kule tembo na watu wanapanda mgongoni, wanawafunga magari. Si India peke yake, Taiwan, Thailand, tembo wanatumika sana. Huyu bwana mkubwa leo una nini wewe bwana mkubwa leo? Unataka kutuharibia pozi inaonekana wewe. Haya. Kwa hivyo vyote vitakuwa vina faida kwa binadamu eh? Anwa'uhu, aina zake sasa. Lilistishabi anwa'u, mwendelezo huu una aina kadha wa kadha. Ahamuha, muhimu zake, mayati hizi zifuatazo. Kwa hivyo anataja zile aina muhimu tu, si zote. Akisema ni aina hataki kuzimaliza zote, akasema zile muhimu zaidi. Hebu tutazame aina muhimu. Ya kwanza, istishabu hukmi al-ibahati al-asliya, mwendelezo wa hukumu ya uhalali ya asili lilashai ya vitu. Tumeisema sana huko nyuma, allati lam yarid dalilun ala tahrimiha, ambapo haikuja hoja ya kuharamisha vitu hivyo. Ai, kwa maana anna almuqarrara, kwamba lililothibitika inda jamhuri alusuliyina, kwa walio wengi katika wanausuli, baada urudi shar'i, baada ya kuja kwa sheria ya Kiislamu, huwa ni hili anna al-asla fil ashiya'i nafi'ati, kwamba asili katika vitu vyote vyenye manufaa al-ibahatu, ni uhalali. Kila chenye manufaa kwa binadamu asili yake ni halali. Na nimewahi kusema siku moja, watu wakaona labda natetea uhuni. Niliwaambia kuwa bangi ni dawa ya vidonda, hasa vidonda vya masikio. Sikuvuta lakini. Haya, narudia kidogo kwenye ukurasa wa 113. Anwa'ul istishab, anwa'uhu, aina zake. Lilistishabi, kwa muendelezo wa sheria, anwa'un, kuna aina. Ahamuha, muhimu zake, mayati zifuatazo. Istishabu hukmi al-ibahati, muendelezo wa hukumu ya uhalali al-asliya wa asili, lilashiyai, kwa vitu, allati, ambavyo lam yarid dalilun, haikuja hoja ala tahrimi, ya jua kuviharamisha. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye haki ya kuharamisha kitu ambacho haikuja hoja ya kukiharamisha. Ai, kwa maana sasa ana almuqarrara, kwamba lilothibitishwa inda jamhuri alusuliyin, kwa walio wengi katika watu wa fani ya usuli, ndio tunayoisoma sasa, baada urudi shar'i, baada ya kuja kwa sheria ya Kiislamu, yani baada ya sheria kukamilika, huwa anna al-asla, kwamba asili fil ashya ya vitu nafiati, vyenye manufaa. Kama una penseli piga mstari kwenye neno annafiati liloko pembeni huko, vyenye manufaa, na mwisho mwisho mstari wa kwanza juu, annafiati, vitu vyenye manufaa. Tunazungumzia manufaa kwa binadamu, na kila kimoja kina manufaa kwa eneo lake. Kinaweza kuwa kinafaa kwa eneo hili, hakifai kwa eneo lile. Tumefahamiana? Chuma kinaweza kufaa, lakini katika maeneo na kuna maeneo hakifai. Alibahatu, basi asili yake ni halali. Kama anna al-asla fil ashya'i dharrati, kama ambavyo kwamba asili katika vitu vyenye madhara, piga mstari kwenye dharati, neno la tatu kabla ya mwisho wa sentence, huwa alhurmatu, ni uharamu. Kwa hivyo asili ya vyenye kufaa ni halali na asili ya vyenye kudhuru ni haramu, kwa sababu lengo ni kumnufaisha binadamu, sio kumdhuru binadamu. Kwa hivyo kinachomdhuru kitakaa upande wa makatazo na kinachomfaa kitakwenda kwenye ruhusa kimsingi. Alafu tutakwenda kwenye vipengele tuangalie hiki kiko vipi na hiki kiko vipi, lakini mwanzo tutakapoamua hivi, ndio kisu cha kwanza kinakata namna hiyo. Tena anasema dalilu alawwal, hoja ya jambo la kwanza, alayatu sabiqa, aya iliyotangulia inayosema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye ambaye kaumba kwa ajili yenu vilivyomo ndani ya dunia hii vyote. Suratul Baqara hiyo aya 29. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema qul, sema, man harrama zinata Allah, ni nani aliyeharamisha pambo la Mwenyezi Mungu, allati akhraja liibadihi, alilolitoa kwa waja wake, watayibati, na vizuri vizuri, min rizqi, katika riziki. Nani aliyeharamisha? Mtume anaambiwa wahoji wanaoharamisha mambo mazuri mazuri na wale wanaoharamisha mapambo aliyoyatoa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waja wake. Nani kayaharamisha? Si haramu kujipamba, kuna miko tu katika kujipamba, kuna mipaka yake. Mwanamke ajipambe vipi na mwanamume ajipambe vipi na kwa kiasi Gani na kwa namna ipi? Hayo ndio mambo, lakini kujipamba si kosa. Usitoke rafu rafu, manywele yanafanana na shanuo lenyewe. Toka umekaa vizuri. Maulidi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizipuna ndevu zake, au sema na ndevu akizipuna. Kuzipuna sio kwa maana kuzipunja, maana yake anazitengeneza vizuri eh? Haya. Kwa hivyo asili ni hiyo. Na aya inatuhoji watayibati, na vizuri vizuri, mina riziki, katika riziki. Kwa hivyo vizuri ni vile vyenye manufaa katika riziki. Nani aliharamisha? Hakuna aliharamisha vitu vizuri katika riziki. Hiyo ni sura Al-A'raf ambayo ni sura ya 7 mkwaju aya ya 32. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema al-yawma, leo hii, uhilla lakum tayyibatu, vimehalalishwa kwenu vizuri vizuri, katika Suratul Maida. Hizi ni zile aya zilizoteremka katika siku ile. Wengine wanatafsiri siku ya ukombozi wa nini? Wa Maka, wengine wanasema hijjatul wadai, lakini ni katika siku za mwisho. Hii ni katika khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja mambo mengi kata. Al-yawma al-hudhuri. Juzi juzi karibu nilikuwa na mjadala mdogo hivi na watu kwenye hizi al-yawma hizi, lakini hizi al hizi ni al lilhudhuri, kwamba leo hii, today ndo al-yawma, leo hii. Kwa hivyo bwana, hizi inazungumza siku maalum. Ni siku gani hiyo? Al-yawma, leo hii, uhilla lakum tayyibat, vimehalalishwa kwenu vizuri vizuri. Kwa hivyo vitu vizuri ni halali, na msingi wa halali ni uzuri wa kitu. Kitu kishakuwa kizuri kwa binadamu, kina manufaa kwake, ndio kinapata uhalali. Na uharamu msingi wake ni vitu vibaya. Kikishakuwa kina madhara kwa mtu, kitakuwa ndio haramu kimsingi, mpaka zitokee dharura. Hiyo ni Suratul Maida ambayo ni sura 5 na aya ya 5 Walmuradu bitayibati, na makusudio ya vitu vizuri vizuri, ma tastatibuhu al-anfusu, ni vile ambavyo vinaonekana vizuri kwenye nafsi. Nafsi ndio mizani ya uzuri wa kitu na ubaya wa kitu. Lakini tunataka tuizungumze nafsi ya mtu ambaye yuko kawaida, normal, sio abnormal. Mtu akiwa abnormal, mwenye kichaa, mwenye matatizo ya akili, vitu vibaya anaweza kuviona vizuri. Akaona kwenda kulala kwenye jalala la taka ndio mahala pazuri pa kulala. Yeye sasa huyu si mtu mwenye kipimo, kwa sababu kapoteza akili. Yule ni abnormal, eh? Lakini tunamtaka normal, mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida huyu ndo anayeweza kuyapima mambo akasema haya mazuri, haya mabaya. Walaisa almubahat ma tastatibu al-anfus, eh? Alafu kuna maneno hapo walaisa almubahat, si ndio? Haya maneno imekaa vipi? Hebu yaweke kwenye mabano kwanza, kwa sababu ukishamaliza maneno. Walmuradu bitayibati ma tastatibuhu al-anfus, na muradu wa vizuri vizuri vinavyoonekana vizuri katika nafsi. Labda anakusudia na hapa walaisa almubahati, sio vile vya halali. Maana vinavyokuwa vya halali vinakuwa kwa dharura, kama mmoja aliogusia hapa, vinaweza kuwa ni vibaya lakini vimehalalishwa kwa dharura. Hapa tunazungumzia vizuri vile ambavyo nafsi yenyewe inaridhika navyo, ndio vitu vizuri. Ama ukichukua mubaha tu, viko vilivyohalalishwa kwa ajili ya dharura. Nafikiri wadalilu kauni al-asli fi ad-dari, na hoja ya kwamba asili katika venye kudhuru huwa al-hurma ni uharamu. Kauluhu sallallahu alayhi wasallam, hoja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la dharara wala dhirara, haifai kudhuru wala kudhuriana, haifai kudhuru wala kudhuriana. Ile ya mwanzo kumdhuru mwingine, hii ya pili mdhurike nyote. Hii ni roho ile ya hasidi na mwanga hii, kwamba mimi nikose na we potelea mbali. Na ndio kutoa siku moja hadithi ya bakhili na nani na mwenye choyo. Mwenyezi Mungu anauliza malaika, kati ya bakhili, inasimuliwa tu haijawa na uhakika sana, kati ya bakhili na mwenye choyo nani ana roho mbaya zaidi? Baadhi ya malaika wakasema bakhili, na baadhi ya malaika wakasema mwenye husna, mwenye choyo. Sasa basi nendeni duniani mkatafute mtu mmoja bakhili mkubwa, lakini mwambieni kwa saa hii Mungu anasema muombe chochote unachotaka, Mungu atakupa, lakini yule jirani yako atapewa mara mbili ambaye hakuomba. Wewe kama unaomba uwe rais wa nchi moja, atakuwa rais wa nchi mbili. Ukiomba uwe una milioni moja, mmoja atapewa mbili. Alafu mkamfuata na mwenye choyo mwambie hivyo. Wakaenda wakamkuta hasidi, wakamwambia mwenye bakhili, wakamwambia bwana, omba chochote lakini mwenzako atapewa mara mbili, tumeambiwa na Mwenyezi Mungu. Akasema ala, kama ndio hivyo, ili manake mie ndo nimpe yeye, sio? Basi mwambieni Mungu anipe umaskini maisha yangu yote mpaka nife, alafu nione mara mbili ya umaskini wangu ataupata vipi yule jamaa. Oh! Akasema hili jamaa lina roho mbaya bwana. Lakini hamjamaliza kazi, nendeni kwa huyo mwingine. Wakaenda kwa mwenye choyo hasidi, wakamwambia vile vile. Akasema si kazi rahisi, mwambieni Mungu anifanye chongo lile nitakuwa kipofu. Mimi si nitakuwa chongo au mwenzangu atakuwa haoni kabisa, raha tupu. Nitakuwa na mkoga tu. Umeliona mpira huo unakuja.
Wakaza da, huyu kakubali kupoteza jicho lake moja ili mwenzake akose yote mawili. Ah, huyu mbaya sana. Lakini ni hadithi, sadiki ukipenda, kama ukupenda iache.